Eneo la Yatta, kaunti ya Machakos, likatoa fursa kwa viongozi kuweka bayana mapendekezo kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Kuna austerity measures lakini tumeumia. Naomba utuangalilie vipengele tofauti, hata kama ni kuambia banks zipunguze, zisianze kuchukua loans kidogo, watu wasiumie, ipunguzwe bei hata kama ni 50% ya stima ya umeme. Chakula pia tupunguziwe bei kidogo, ndio watu waweze kupata chakula.
Gavana wa kaunti ya Machakos Dr. Alfred Mutua akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuweka masharti yatakayozuia matumizi ya pesa vibaya kwa maafisa wa serikali.
I've worked in government for a long time and government is full of wastage. Let's appoint teams in every ministry to cut down on wastage so that majority of that money can be pumped into development so that that money can circulate among wananchi.
Vilevile amewataka viongozi wakuu wa serikali kupunguza ziara zao nje ya nchi.
Rais Uhuru Kenyatta, na kuomba serikali yako na serikali zetu za ugatuzi pia tuache mambo ya starehe. Hii mambo ya starehe tuache. Hii mambo ya watu kuingia ndege kwenda ng'ambo, watu sijui wanaenda workshop wapi, wengine wanaenda wapi, tuache hiyo mambo, tupunguze.
Kupata mafunzo, akisema pesa hizo zinapaswa kutumika kumsaidia Mkenya ambaye janga la korona limemwathiri.
Hata mimi katika serikali yangu nitakaa chini, tumekaa chini na budget leo, tutakaa chini tutoe vipengele vyote vya wastage, watu wafanye kazi, hiyo kazi ifanyike ile ya muhimu, ile ingine ya starehe ingojee.
Aidha, amewataka Wakenya kuunga mkono mswada wa BBI na kuupitisha wakati wa kupiga kura ya marekebisho ya katiba, kwani hiyo itaongeza pesa ambazo zinapewa serikali ya kaunti.
Na wameweka vitu vingi vizuri. Mimi kama gavana nafurahi kwa sababu sasa napata bilioni 9 ambayo nafanya kazi. Sasa kaunti ya Machakos itakuwa napata bilioni karibu 19. Kwa hivyo hii katiba inapokuja itakuwa hivyo. Tunajua kuna vipengele tumeangalia zingine zina tashwishi kidogo, lakini tumeangalia tukaona hivyo hata ikipita na mkipitisha hizo, tutaenda kotini zibadilishwe chap chap ikuwe sawa. Kwa hivyo hata ikipita haitakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo ukiona mtu hapa akija kwambia usipitishe katiba, anakuambia ubakie maskini.
Kiongozi huyo amezungumza haya akiwa eneo la Kwanzumbu, eneo bunge la Yatta, katika hafla ya upanzi wa miti ambapo waliwataka wenyeji kuchangamkia swala la upanzi wa miti, hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi kadhaa serikalini. Anthony Muthiani, Undugu TV.